Wake wa yani wa kwanza ama wa hapo katikati, lakini nilikuwa nikimwambia, mtanisamehe leo nina furu jamani, nilikuwa namwambia asikate tamaa, akipambana kwenye kile ambacho akiamini anaweza akasogea, na kama atakuwa na jambo lingine lolote basi ataniambia, mimi nitaweza kumsaidia kuweza kusogea mbele. Sijai kumpatia pesa cash, lakini nimekuwa nikimsaidia kupost katika peji yangu ya Instagram. Hiyo ilikuwa zawadi yangu kubwa kumtangaza, maana peji yangu mimi nalipiwa hela nyingi sana na endorsement only. Sasa kitu ambacho kikubwa amekifanya huyu binti ni kitu kikubwa sana cha kuigwa hata kwa wasichana wengine ambao wako mtandaoni na hawajui wafanye nini. Lakini Niffer ameamua kutumia usichana wake vizuri na maanisha na kutumia biashara yake ya peji yake vizuri kwa kubrandi jina lake la Niffer Auto Store kwa ajili ya kuweka nguo. Nadhani mnaonaga mwenyewe akifanya shabla shabla zake za kurekodi, ana design yake ya kipekee. Angeweza kufanya jambo lolote tu, nadhani mnaelewa, ni binti mzuri, ana shape nzuri, mashallah mwanangu, Mungu aendelee kukutunza. Angeweza kujianika, nadhani mnaelewa, popote kwa kuweza kupata pesa. Lakini nimpongeze kwa kuona kwamba hakuona kama hiyo njia ni sawa, lakini ameona njia ya kujikwamua yeye kwa kutumia akili zake ni nzuri zaidi kuliko njia ya kwenda kuweka mwili na kuamini kwenye mwili ndo kunaweza kumpatia kipato kama ambavyo baadhi ya mabinti wanafanya. Kwa hivyo ningependa waende wauige mfano huu mzuri kwa binti huyu ambaye mimi nimeona kwa macho yangu akianza kupambana kabla akianza kuuza nguo online. Kwa hivyo nikupongeze sana mwanangu, na Mungu akubariki katika biashara yako hii mpya. Ulikuwa na kipako ukatoka pale ukafungua kile duka pale Mwananyamala pia. Na bado sikuchoka, nikawa nikija dukani kwako kwa sababu nikiposti mimi watu wengi wataamini kwamba huyu binti ana nguo nzuri. Ndio sehemu kubwa ambayo platform yangu nitaitumia hapo. Wewe kijana tulia. Kwa hivyo basi mimi nyinyi waandishi wa habari, ningeomba mkaipeleke habari hii njema kwa Watanzania, kwa wale mabinti vijana ambao wenye ndoto kubwa ya kutaka kufika malengo yao. Wengi tunajua wanaishia njiani kwa tamaa za muda mfupi. Kwa hiyo tujifunze kidogo, nadhani mtachukua cutaways kwa binti kama huyu, bado anapambana, hana hata miaka 25. Niffer imemfikisha mwanangu 23, umeona?
23.
Lakini ameweza kujiamini kwamba naweza. Na mimi ndio nilikuwa nikimsukuma mara nyingi kwamba unaweza. Hata message yangu ya mwisho ni kwamba unaweza, unaweza kufanya hiki kitu na ikawa kikubwa zaidi na ukaushangaza umma. Ni kwamba unaweza. Ukimwona mtoto wa kike ukimpa moyo anaweza kufanya vikubwa zaidi. Kwa hivyo mimi niwaombe wateja wake na wateja wapya wa hapa Kinondoni, kokote kule ambako Tanzania nzima wanaweza kuoda online, waode online nguo za mdogo za mwanangu hapa ni nzuri. Mwenyewe ajitahidi kwenda chimba, ananiambia mama niko chimba huku simu hazipatikani. Kwa hivyo anatafuta vitu ambavyo masista du wanapendeza wenyewe wakivaaga nguo zake. Mimi mwenyewe mamake napendeza nikivaa, natafutaga matisheti yangu fulani ya Notoria BIG, lakini huko tunakoendea Notoria anaenda kukatika, anarudi sasa Rihanna by the way.
Kwa wiki 2 tu.
So tunapambana, ni kujiamini. Kwa hivyo jamani, niwaambieni mkamsapoti. Hizi clip mlizokuja kuchukua hapa mkazisapoti kweli na kumsapoti huyu binti ili asogee aweze kuwaajiri. Natumai hapa ataajiri hata msichana mmoja au kijana mmoja, wanapata ajira kupitia yeye. Kwa hiyo hiko ndo tunachokihitaji kusema, mwanamke jiamini, mwanamke jiajiri, na inawezekana. Au mnakuwa na jambo lingine la kuongea?
Mama, ongezea pia ni binti pekee mwenye yani ambaye ni mfanyabiashara ambaye ana tuzo.
Ni kweli yeah.
Kumbuka kwamba tulimpatia tuzo
Oh yes, of course. Nilikuwa nimesahau. Kulikuwa kuna tuzo ziliandaliwa na Dina Marious. Nakumbuka mwaka jana, mwaka huu yes, mwanzoni mwezi wa 3 ya.
mwaka huu.
Alipata tuzo, alishindanishwa na wafanyabiashara wakubwa tu ambao pia nawajua. Lakini ile motivation tunaita ambayo alionao yeye, ile nguvu ya hamasa inamfanya mtu aone kwamba huyu binti anastahili. Tangu alivyotoka anaonekana akivaa nguo zake watu wanazipenda, wanatamani. Sometimes wengine wanakuwa anatamani nguo lakini shape ile hana, sisi tutafanyaje? Lakini ukweli ni kwamba anakumotivate kwamba nina nguo hizi, njoo ununue hapa. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa anaipenda biashara yake, anaibrand biashara yake kwa vile Mungu alivyomjalia, na leo hii tunaona matunda yake. Na mimi nikuahidi tu mwanangu kipenzi, nitakuletea wateja wengi na nitaendelea kukusapoti leo mpaka kesho, kwa sababu unanionyesha kwamba unanisikiliza, ukiachilia mbali mama yako aliyokuzaa huko Bukoba, lakini mimi mama yako wa hapa mjini nipo na kukuhakikishia kwamba ukiendelea hivi Tutafungua mall inshallah.
Inshallah.
Yeah. Haya. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo nitoe tangazo. Karibuni sana Niffer Mara A. Duka liko barabarani kabisa mkono wa kushoto hapa kwa ukiwa unatokea Mwananyamala hospitali iko mkono wako kushoto.
Mwananyamala hospitali.
Even you unayetokea
Kinondoni.
Kinondoni studio ukitaka kuja hivi duka liko mkono wako wa kulia. Kwa hiyo liko barabarani kabisa, mwenyewe kalipamba kwa mbwembwe nyingi, lina usiku linawakataa, mchana linawakataa vile vile. Kwa hiyo karibuni sana wa ndugu zangu, waamini mashabiki wake, mshakuwa mwimbaji tena mwanangu samani. Watu wake ambao wanamfollow waje kuona mzigo mpya umeingia hivi, naona duka limefunguliwa na mizigo ipo ya kutosha. Kwa hiyo wale wa big size mko hapa na mimi kesho nitaonesha nguo ambazo ninavaa. Kwa hiyo wengi mnapataga shida sana. Shishi nguo imenunua wapi? Nitawaambia kesho ma t-shirt yangu napata wapi, pesa zangu nazovaa napata wapi. Ni hapa hapa kwa mwanangu Niffer Auto Store. Jamani, Mungu akawabariki sana. Sio nani? Sio unique. Sio nini?
Sio maarufu.
Sio public. Hivi unique na public ni nini?
Unique ni utofauti, public ni hadharani.
Ah, okay. Sio public. Nadhani tumeelewa.
Tunakaribisha maswali jamani. Swali la kwanza kuhusiana na duka letu ambalo tumezindua leo.
Kuwekee vizuri. Mimi nahisi aliona tu jitihada za huyu binti.
Yeah.
Nahisi aliona jitihada za huyu binti katika mapambano yake. Huenda alikuwa anakufuatilia hata kama sio kwenye peji yake, hata kwenye peji nyingine akiangalia harakati zako. Kwa hivyo akawa amevutiwa na wewe the way unavyopambana. Kwa hiyo hata siku labda ambavyo ulitamani kumwambia blaza nataka univishe, akaona ile wewe kujiamini kwako kwenda kumface. Kwa hiyo akaona kabisa nina haja ya kumsaidia huyu binti. Huenda nikiweka hata Insta story kuna watano wa sita hata waokota. Nadhani hiyo ndio ilikuwa jibu zuri sana.
Lakini yeye pia aliwahi kuniambia I'm working with you because you're smart. Na hata ukiangalia sasa hivi almost poster zote za matangazo ambazo zinatoka na zinatengenezwa matangazo yote ni poster ambazo nguo nimemvalisha mimi.
Safi.
Kwa hiyo ina prove ni jinsi gani nilifanya kazi nzuri na bado hajatokea kunipindua kwenye hilo.
Okay.
Wewe unapiga makofi ya nini huko?
Kwa sasa wewe ndio official ambaye unamvalisha Alikiba kwa sasa tuseme.
Ni mnapiga makofi?
Bado sija official lakini inshallah.
Anajitahidi. Tunataka tumvalisha hadi Chris Brown, Mungu akipenda.
Of course.
Kila kitu kinawezekana.
Inshallah.
Kama mimi nilikutana na Rihanna Ulaya, ishindikane kukutana vitu vya kawaida tu, simple.
Tena
Ni unajua hivi vitu ni wakati, ni muda tu tunasema.
collab yako na J-Lo.
Tutaizungumzia.
Okay, labda tuulize.
Hivi
Shishi, ulianza na Shishi Food Dar es Salaam, ukaja paka Dodoma. Labda kwa upande wa Niffer, Shishi akiwa kama mama mlezi wako. Najua una wateja wengi sana hata nje ya mikoani. Labda mipango imekaaje wewe kuweza kwa zile bidhaa, kwa hizi bidhaa zako kuwafikia kwa urahisi kwa watu wa mikoani?
Mipango imekaa kwanza, sisi Niffer Outfit Store tunafanya delivery. Sio tu Morogoro, Dodoma, wapi. Tunafanya mpaka Canada, tunafanya sehemu yoyote kwa kutumia DHL. Kwa hiyo mizigo yetu inamfikia mtu yoyote. Kwa sasa hivi katika mipango ambayo nilikuwa nimeiweka ya mwaka 2022 ilikuwa ni kupanua kwanza branch yangu ya Dar. Kwa hiyo kama hili limekamilika inshallah mwezi mkajua kuna siku labda nitawachukua waandishi wangu wa habari wote mlivyokuwa Wanyamwezi, Tukapanda zetu pipa hao Mbeya. So it's very possible na inshallah iko kwenye mipango.
Au tuende tukafungue kwenu Bukoba. Ukawawekee huko kwa kina Rutashoba, kina wanani.
Yeah.
Si unajua eh? Maana unajua hata wakivaa nguo, tumevaa nguo za mdogo wetu kutoka Dar es Salaam. Ndio vile amefungua duka la mabilioni. Unamjua Niffer wewe, unaelewa? Sasa yote inawezekana jamani.
Yeah.
Yaani mimi binafsi yangu, mimi hapa binafsi yangu. Yaani nikianza kusema ile ndoto yangu nilikuwa na hiyo. Unajua mimi kwanza nilipokuwa niko Igunga pale nyumbani kwetu mara nyingi nikijisamaga kwenye kioo waga najiona kabisa yani sitaki kukaa Igunga. Yaani kuna maneno nilikuwa yani nasema na moyo wangu. Yaani nasema hivi kuna mahali natakiwa niende, lakini nikifikia ile sehemu itanipeleka sehemu fulani, sehemu fulani itanipeleka sehemu fulani. Yaani mimi unaona yote yaliyotokea yalikuwa yapo kichwani kwangu, haijakuwa uongo wala miujiza.
Tunaofahamu tuna.
Nadhani wengi ambao mlikuwa mnanijua nikizungumza kitu kitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoto yako unaitengeneza wewe mwenyewe. Wakati mwingine inakusemesha wewe unakuwa huioni. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia zile ndoto zetu tunazoziangalia jamani. Yaani jivae wewe unaonaje? Unajiona mbali? Mimi najiona bado mbali sana mwenzangu, bado sijamaliza collaboration na wasanii wa nje huko. Ehe, kuna kitu
Jamani, kwa dukani tu nadhani tumemaliza.
tumemaliza.